Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri kutoka kwa taifa lako tukufu la Kenya mnamo siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi ni wa tatu mwaka 2024. Tafadhali nikope lako sikio nikusimulie kwa ndani, japo hii leo siko kwenye studio zetu, nipo nje kidogo, lakini hilo haliwezi likazuia tusije tukazungumza. Imeweza kubainika kwamba it will take a miracle for President William Ruto to win a second term of his presidency come 2027. Because what I've seen, Kenyans will be ganging up to fight or to vote against what we call high taxation. As we speak, kwenye mitandao ya kijamii, ndugu zetu kutoka upande wa Rift Valley wameweza kujitokeza na kuweza kuzungumza kwamba William Ruto atakuwa ni rais wa kwanza katika taifa la Kenya kuweza kuongoza kwa awamu moja na aweze kuelekea nyumbani. Just imagine watu wa kwao Rift Valley ama watu wa kwake Rift Valley wanasema eti kwamba hawezi akashinda uchaguzi wa mwaka 2027 kutokana na jinsi ambavyo anawaongoza Wakenya, kutokana na jinsi ambavyo anawanyanyasa Wakenya. Sasa kama watu wa Rift Valley wameweza kusema hayo, what do you expect people from Nyanza, people from Coast, people from Central waweze kusema? Tumeweza kuona viongozi kutoka upande wa Central na wao wakisema kwamba wameweza kusalitiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Tumeweza kuona Wakenya wakisema kutoka upande wa Rift Valley kwamba wameweza kusalitiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mtazamaji wangu, kwa yale ambayo nakueleza kutoka upande wa Rift Valley, viongozi ambao wanaonekana kwamba wanatofautiana na jinsi ambavyo William Samoei Ruto anaongoza taifa la Kenya wameweza kutueleza kwa yale ambayo ninaenda kukuambia kwamba even though William Ruto atajaribu kuiba uchaguzi wa mwaka 2027 kwa sababu tayari ameweza kuonyesha signs ama ukipenda dalili, mahakama itaweza kuwa salvage, itaweza kuwaokoa Wakenya kutoka na zile kura ambazo William Ruto atakuwa amezipora, aweze kujitangaza kwamba yeye ni rais wa taifa la Kenya. Je, William Ruto ameweza kuonyesha dalili wazi kivipi atakuja kuziiba kura za mwaka 2027 na huenda akakataa matokeo kutoka kwa mahakama, mahakama ambayo itakuja kunullify uchaguzi wake. Angalia jinsi ambavyo William Ruto anakataa kitu ambacho kinaitwa hukumu kutoka mahakamani. Yaani mahakama inaamua hili, yeye analikataa. Mfano, mahakama iliweza kukataa affordable housing deductions isije kaendelea, yeye akalazimisha. Mahakama ikaja ikakataa what we call social health insurance fund, akalazimisha. Mahakama ikakuja ikakataa what we call maisha namba ama ukipenda maisha cards, akaja akalazimisha, akasema kwamba lazima itafanyika. So viongozi kutoka upande wa Rift Valley wanasema eti kwamba of course William Ruto huenda akaiba kura za mwaka 2027 kwa sababu amekwisha onyesha dalili, kwa sababu Wakenya watakuja kumkataa, watakuja kuvote against him. Mahakama itakuja kuwaokoa Wakenya. Japo mahakama itakuja kuwaokoa Wakenya, William Ruto huenda akakataa yale matokeo kutoka mahakamani ambayo yatakuja kusema kwamba we have nullified your election. Unaona 2017 suliona Maraga aliweza kunullify uchaguzi wake rais mstaafu Uhuru Kenyatta. So hawa wananchi wanasema kwamba William Ruto huenda hata yeye uchaguzi wake ukakuwa nullified come 2027 kutokana na kitu ambacho wameweza kuhisi kwamba huenda akaweza kujihusisha kwa mambo ya irregularities. Akirejelea ama akijibu madai kwamba huenda William Ruto akaweza kuiba uchaguzi wa mwaka 2027 na akakataa matokeo kutoka mahakamani, aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Bwana Alfred Keter kutoka upande wa Rift Valley Ameweza kusema kwamba William Ruto hatakuwa na nafasi ya kuweza kupora kura za yule mpinzani ambaye watakuja kung'ang'ania na yeye kiti cha urais, kwani Wakenya wengi watakuja kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba watamvote out, wataweza kumfukuza kuelekea nyumbani kwa sababu as we speak Wakenya wanateseka. Bwana Alfred Keter kwenye mitandao yake ya kijamii aliweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo: he will not manage to rig the margin, the margin will be on another level. He will lose big time. Kenyans are united against him and they will vote out lies, deception, corruption, propaganda, blackmail, conmanship and bottom-up nonsense. It will be a landslide victory against Kenya Kwisha. Na Bwana Alfred Keter aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills aliweza kuyajibu madai yake mbunge wa Rarieda Bwana Otiende Amollo ambaye aliweza kusema kwamba Ruto could rig in 2027 election and disobey court orders. Otiende Amollo. So bwana mbunge wa Rarieda Bwana Otiende Amollo alikuwa anasema kwamba huenda William Ruto akaweza kuiba uchaguzi wa mwaka 2027, alafu mahakama ikijaribu kunullify uchaguzi wake akakataa. Lakini Alfred Keter mbunge kutoka upande wa Nandi Hills ameweza kutueleza kwamba William Ruto hataweza kupora kura kwa sababu watu wengi watajitokeza kuweza kuvote against him, kuweza kumfukuza nyumbani. Tunataka tuweze kuangazia ni kitu gani ambacho kitachangia Wakenya wengi kuweza kujitokeza waweze kuvote against William Samoei Ruto come 2027. Lakini kabla ya hilo, wacha nikukaribishe mpenzi mtazamaji kwenye kituo chako nambari 1. Kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekundi yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake waweze kupata ujumbe huu. Vile vile mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunaendeleza mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba tunamchangia Mama Monica ili tuweze kuhakikisha kwamba anajengewa kanyumba kadogo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tafadhali na kuomba uweze kuchangisha 50 yako, 100 yako ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea. Sikiliza hii historia yake. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Nina imani mpenzi mtazamaji kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica. Nimekueleza kwamba ni single mother, ni mgonjwa na yuko na watoto 4. Tafadhali tuweze kusimama na Mama Monica kwa sababu yeye ndio leo, kesho ndio wewe, na tutasaidiana. Na siku ya leo kitu ambacho nakuomba kama unanitazama Tafadhali tuma tu 50. Challenge tu ni ya 50 50 50 ama 100, na pesa zako ziko safe. Tuweza kuhakikisha kwamba tunafikisha kile kiwango ambacho tunataka ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba ambayo atakuwa anaishi na watoto wake. Jinsi ambavyo tunazungumza, kuna Silas Akoko, Boniface Kamau, Esther Mwangi, George Mbai, Martin Muthee, Hussein Suleiman, Elizabeth Njenga pamoja naye Joseph Maute wameweza kutusukumia mchango wao. Tena tunashukuru tena zaidi kwa sababu as we speak sasa hivi tuko 53,620. Kwa hivyo mtazamaji wangu, iwapo yani hata kama hauna kitu usije ukijisumbua. Tunasema tu 50 bob peke yake kwa yeyote yule ambaye ananitazama. Wewe sukuma tu 50 bob. Hiyo 50 bob kwa wale ambao wote wenye wananitazama, tutakuwa tumesonga mbali tena zaidi. Karibu tuweze kusonga mbele. Naomba niweze kukueleza sababu ambazo zimeweza kumfanya Bwana Alfred Keter kuweza kusema kwamba a large number of Kenyans will come out and vote against William Ruto come 2027. Kitu cha kwanza ambacho kitafanya Wakenya wengi waweze kuvote against William Ruto, waweze kumpigia yule ambaye watakuja kugombea na William Ruto uchaguzi wa mwaka 2027 kwa wingi. Kitu cha kwanza, it's because of Ruto's lies and fake promises. As we speak, mnamo mwaka 2022 kampeni, William Ruto aliweza kuwa promise wa Kenya lundu la ahadi. Akaweza kuambia nikiingia kwa uongozi nitaweza kurahisisha maisha, nitaweza kupunguza taxes, nitaweza kuhakikisha kwamba watoto wanasoma vizuri. Yani alikuwa anaeneza propaganda. Lakini kipindi kile ambapo aliweza kuingia mamlakani, mambo yalibadilika. Mambo yalibadilika totally. Kila kitu ambacho alikuwa anakizungumza kwamba nitaweza kukifanya, hakuna kitu ambacho ameweza kukifanya. Ili hali kitu ambacho anakifanya, anafanya what we call, anafanya kinyume na zile ahadi ambazo aliweza kusema. Akasema kwamba nitapunguza ushuru, ameweza kuongeza ushuru. Akasema kwamba nitapunguza gharama ya maisha, hatujaweza kuona gharama ya maisha ikiwa imeteremka. Akasema kwamba nitaweza kuunda ajira kwa vijana. As we speak, hamna ajira kwa vijana. So Kenyans will come out to vote against Ruto's lies. Hiyo ndio reason number 2. Reason number 3 ambayo, yani reason number 2 ambayo itaweza kufanya Wakenya waweze kujitokeza na kuweza kumpigia yule mtu ambaye atakuja kugombea naye William Ruto uchaguzi kwa wingi na kuweza kuhakikisha kwamba Bwana Ruto anaenda nyumbani, it's because of Ruto's dictatorship. Hicho kitu kitakuja kufanya Bwana William Ruto aweze kuchukuliwa nyumbani. I think mmeweza kusikia hapa nchini akiwa anazungumza mambo ni matatu: aidha uende kwenu, nikusafirishe mbinguni, ama uende jela. Hiyo ni wakati ambapo anataka mtu aweze kufanya kitu kwa lazima. Vile vile tumeweza kuona mahakama inakataa kitu alafu yeye anakilazimisha, kama jinsi ambavyo nimeweza kukueleza affordable housing, social health insurance fund. Mahakama inasema hivi, hapana, this is against the constitution, lakini yeye anasema kwamba whether you like it or not, it must work. Hiyo ni dictatorship, na hiyo ndio itakuja kumcost aende nyumbani aweze kuongoza kwa awamu moja ya uongozi. Reason number 2, yani number 3 ambayo itakuja kufanya akuje kukua voted out come 2027, it's because of corruption, high corruption, high rate of corruption in Ruto's Kenya Kwanza government. As we speak, mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukielezwa na Control of Budget kwamba State House imekuwa ikipewa pesa nyingi iweze kufanyia kazi, lakini zile kazi ambazo zinahitajika kuweza kufanyiwa, zile pesa ambazo zimekuwa sent to State House hazifanywi. Pesa nyingi zimekuwa zikipotea. Control of Budget amekuwa akisema kwamba pesa katika bajeti ambayo iliweza kupita unapata kwamba hazifanyi kazi jinsi ambavyo zinahitajika. Control of Budget amekuwa akiuliza pesa fulani ambazo ziliweza kukuwa directed kuelekea State House ziliweza kufanya nini? Zimejaribu kufuatiliwa, hazionekani. Vile vile katika hii serikali ya Bwana Ruto tumeweza kuona corruption mahala ambapo unakuta kwamba watu ambao wako na kesi kule mahakamani unapata kwamba zinaisha. Kuna ule ambaye alikuwa ni waziri wa masuala ya fedha Bwana Henry Rotich katika utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuachishwa kazi kisha akafunguliwa kesi na EACC mahakamani kwa kile ambacho EACC iliweza kusema kwamba aliweza kupotea na 62 billion za kuweza kujenga na Aror na Kimwarer. But William Ruto venye aliingia mamlakani, kesi ya Henry Rotich iliweza kuisha. So high rate of corruption itakuja kuhakikisha kwamba Rais William Ruto ataenda nyumbani na atakuwa ni rais wa kwanza kuja kuongoza kwa awamu moja peke yake. And finally, sababu ya mwisho ambayo itakuja kufanya Wakenya wengi waweze kujitokeza na waweze kupiga kura against William Ruto come 2027, it's because of the Kenya Kwanza high punitive policies. Kuna hizi sheria ambazo wameweza kuleta mbaya za kuwaumiza Wakenya. Mimi na wewe sote tumeweza kukua affected as we speak. Tunaelewana? Kwa sababu angalia tangia utawala huu ulipoweza kuingia mamlakani, nataka tu uweze kuniambia wameweza kuleta vijisheria kweli ambavyo vinawatetea Wakenya? Wameleta sheria ambazo zinawakandamiza Wakenya, ambazo zinawabana Wakenya. Angalia kama affordable housing, hiyo ni gharama wanaongeza kwa Mkenya wa kawaida. Angalia kama Social Health Insurance Fund, hiyo ni gharama kwa mwananchi. Angalia kama Maisha Cards, hizo ni pesa ambazo zingekuja kufanya kazi ya maana kama vile kuweza kuwekea kitu ambacho kinaitwa ruzuku unga. Pesa zinaweza kusukumwa kuelekea pale kwa Maisha Cards, ziweze kuunda Maisha Cards, ili hali hii Kenya Kwanza yenyewe ndio ilikuwa inakataa what we call huduma namba katika utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kukueleza na kulingana na jinsi ambavyo Bwana Alfred Keter ameweza kutueleza, je, wewe unahisi kwamba Bwana William Ruto atakuja kushinda uchaguzi wa mwaka 2027 ama Wakenya wataweza kujitokeza kwa wingi jinsi ambavyo Alfred Keter aliweza kutueleza na kuweza kuhakikisha kwamba wana vote against William Samoei Arap Ruto? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Vile vile mtazamaji wangu, kitu ambacho nakuomba tu leo peke yake, kwa yeyote yule mwenye ananitazama, wewe tu tuma 50 50 50 50 tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica nyumba. Ikiwa una uwezo wa kuweza kutuma more than 50, vile vile unaweza ukatuma, mpenzi mtazamaji, tuweze kupatana kwa kanda ijayo, na nahisi kwamba kanda ijayo nitakuwa nimerejea kwenye studio zetu, kwa sababu niko nje kidogo upande wa Naivasha, kuna semina ambayo tuko.